Wanaotakiwa kuwa shule wawe shule. Na nishaagiza mwanafunzi huyu anakaa kijijini, tuna jina lake, amefaulu, amepangiwa shule gani? Kuna uongozi wa kijiji, kuna uongozi wa kata. Kwenye kata kuna diwani, kuna mtendaji wa kata, kuna sekondari ya kata. Mtashindwa kujua hao huyu mtoto kapangiwa katoka kijiji gani? Kwa nini mpaka sasa hawajaripoti? Sababu haipo.
Tuliagizana haya ya unayoyasema kwamba tuhakikishe kwamba watoto wanaingia madarasani wote na sio mmoja. Na ndio tukakubaliana pia kwamba hata kama mtoto hana uniform, aje hata na ile ya shule ya msingi, mradi tu lakini amevaa ka uniform ka shule, ili wazazi, maana wengine walilalamika kwamba hatuna hela, tumemalizia kwenye mashamba, tunapalizi, tunanunua dawa za kuweka kwenye mazao. Kwa hiyo tukaruhusu kwamba waje na zile za shule za msingi, lakini waendelee kusoma ili azma itimie kwamba wanafunzi wote waliofaulu wanaingia madarasani.
Kujiandaa kwamba uniformu, daftari, labda kununua na bidhaa ndogo ndogo.
Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba ni kuandaa labda uniform za watoto.
Lakini uniform ni gharama ndogo sana, inashindikana vipi?
Nadhani sasa sijui kitu gani ambacho wazazi wamezuia hao watoto wasifike hapa.
Zilizopo tunaposikia watu wanasoma kama alivyosema Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba watoto wote watakiwa kuwa shule na watasoma bure, lakini kesi zilizopo hapa kwenye shule yetu hii mpaka wamesema kwamba watu ni majembe mara fyekeo. Zipo sababu nyingi ambazo zipo, lakini sababu ambazo zimetokezea ni hizo mbili.